Eti walivyoniumizaga wajinga Wabileùlé, naonda wangonda yani twaondana. Malenga malenga mane malenga male wobe nishibe ondalo bitobeni inzina via kidonda kidonda inetiwa kwanza ionda niwe wobe vinona ol nikikuna natoa konda. Jana kamchukua Kanumba, Papa Wemba na Lumumba, leo kamchukua John P.I. Eti kazi ya udongo kutuweka chini. Mi sijajua kesho ni zamu ya nani. Sema sasa kesho.
Kesho.
Pumuzi yangu takatika.
Kesho.
Huduma na maboresho ya stori, habari za michezo na burudani tunazitoa kwa bure kabisa. Ungana nasi sasa kupitia Relax na Chance Kivuruge.
Mimi naitwaga Chance Kivuruge kwa majina yangu na leo nipo Bujumbura bana. Najaribu kuzungumza kupitia masafa ambayo pengine inaweza ikawa ni ya kitofauti zaidi. Nimekuja hapa kumtembelea ndugu yangu ambaye anatambulika kwa jina la Professor Mirror. Ameniambia kwamba anaishi hapa. Nitajaribu kuzungumza naye kwa machache endapo nitamkuta ili tupate kufahamu labda mambo mengi zaidi ambayo pengine ulikuwa hauyafahamu kutoka kwake. Kumbuka kwamba sasa hivi ana kibao chake kipya kabisa kina trend huko mtandaoni. Wabileùlé, kaa karibu na sisi ili upate mambo mengi zaidi kutoka kwake. Ah, mzee wangu vipi?
Mwanangu. Inakuaje?
Poa, kwema?
Vipi na makamera mwanangu?
Fresh.
Mbona hivi?
Hamna noma, tunazungumza kidogo tu kwa machache.
Ah, sasa mngenitaarifu lakini.
Inabidi wageni kwanza wenyewe wakaribishe. Unaona?
Ah.
Wageni inabidi wakaribishe.
Basi poa, karibu.
Karibu ndani ndugu yangu.
Ah, karibu. Mwanangu na makamera lakini. Bro, sijafunga pale.
Funga. Funga. Ah, surprise kidogo.
Karibu.
Asante bana. Nafikiri tungekaa hapa ili kamera iwe vizuri zaidi. Hapo fresh ndugu yangu nafikiri. Mtazamaji wa GA Power TV, nafikiri unamuona ndugu yangu hapa nipo naye. Kwa machache tu nitajaribu kuzungumza naye kupata kufahamu mambo mengi zaidi ambayo pengine unaweza ukawa ulikuwa kabisa hauyafahamu kutoka kwake. Habari yako ndugu yangu?
Bana, niko fresh.
Usalama hupo?
Salama upo lakini ndugu yangu.
Tumekuja kama surprise kidogo, utatuhurumia. Tunaomba kwanza samani kwa kutanguliza hivi.
Da, maana kama askari hivi. Mimi nafikiria naenda kufungulia labda majirani nini. Ila karibu.
Hata sisi pia ni majirani zako.
Ila karibu, jisikie huru, jisikie huru ya, jisikie.
Yes, natamani tuzungumze kwa machache ndugu yangu, kwa kuwa mimi ndo mara kwanza kabisa nakutana na wewe hapa, lakini pia hii ni kama surprise kwa watu wangu ambao wanakuwa wananifuatilia kitu kama na hicho. Professor Mirror kwanza ni nani kwanza uhalisia wake?
Ya Professor Mirror. Professor Mirror ni mwanamuziki. Mwanamuziki ambaye amegundua kama muziki ndo yeye,
Na yeye ndo muziki.
na yeye ndo muziki. Kwa hiyo kifupi ni kwamba Professor Mirror ni mwanamuziki ambaye anafanya kila anachokijua.
Aha. Aha.
Yeah.
Lakini uhalisia wa kazi zako labda ni mwanamuziki ambaye anakuwa anafanya staili gani ya muziki, labda kwa kutaka kuwaelekeza watu ambao pengine wanaweza kuwa ni wapya.
Yeah, Professor Mirror anaweza kafanya style zote zile, aina zote za nani za music, lakini napenda sana kuimba R&B.
R&B.
Yeah, napenda kuimba sana R&B. Maana nikiwa humo huwa naua zaidi. Yeah.
Sawa, wimbo ambao pengine asilimia kubwa watu ambao wanakuwa wanafuatilia muziki wako wanasema kwamba ndo unaweza ukawa kama ulikuwa unakutambulisha kwa baadhi ya watu, unaitwa Kesho, ndo hivyo au?
Yeah.
Kesho. Natamani kwanza nipate historia fupi kwanza, ilikuwaje kipindi kile unaandika huo wimbo, kwenye mazingira gani mfano?
Yeah, kesho nakumbuka ni kipindi ambacho kwa sababu mimi kabla sijaanza, tuseme kabla sijaingia studio, nilikuwa mwigizaji filamu hapo nyuma. Lakini filamu nikaona kama ndo hivyo tena, mambo hayajaenda sawa. Nikajaribu kuanza nikaandika ngoma hivyo kipindi wakina 20% wanasumbua sana. Yaani mbano na hivyo vitu, kwa hizo nyimbo nikawa manake naziimba sana mitaani huko. Unaelewa? Sasa wakati naandika tu Zangu unajua siwezi ingia studio sina hela. Kwa hiyo nikawa natumikisha produit. Produit sijui hizi na dawa za nywele za kuregeza nywele kwa wanawake.
Za nywele.
Kwa hiyo nilikuwa natoka nazo hivyo, natembea nazo mitaani, naenda na natia wakina dada, nawatia hizo nini, nawaregeza nywele mitaani huko. Ya, lakini nakumbuka kipindi fulani nilikuwa natoka nyumbani naingia tu mitaani hivyo, nikakutanana na watu wanaenda zika. Na niko na kopo changu cha hizo madawa nini, nakutana na watu wanaenda zika.
Dawa.
Sasa nyuma huko nikawa naona watu sijui wanalia sana, sijui kama ndo walikuwa wa familia wale nini, walikuwa wanaumia sana.
Wakiwa
Kwa na mimi sasa ile maiti wakati naiona, ndo nikawa naona manake na mimi
Ipo siku itakuja kubebwa hivyo.
hivi hivi kabisa ndo watakaponipeleka hivi. Mbona kama, alafu ulivyokuwa na pale ni kama yule mtu aliye nani, inawezekana alikuwa mtu mkubwa kabisa kwenye familia yake, sababu watu walikuwa wananungunika sana. Kwa kile kitu mimi maanake labda kesho ni zamu yangu, labda kesho ni zamu ya fulani, labda hiyo. Kwa hiyo nikawa nikapata idea.
Pata idea.
Na kipindi hiko nyumbani kwetu kulikuwa tumepoteza wasanii fulani fulani kama wakina John P.I, Mungu amlaze mahali pema peponi ndugu yangu. Wasanii wengi ambao tulikuwa tumeshapoteza poteza, watangazaji habari, sijui ndo kipindi tunampoteza Kanumba, sijui vitu kama hivyo.
Aha.
Kwa hiyo nikawa nimepata hizo idea.
Hilo tukio lilitokea Uvira pale, sio kwamba ilikuwa ni Baraka au sehemu nyingine tofauti.
Hicho kipindi mimi naenda wakati
Unakutana na maiti hivyo Uvira pale penyewe.
no, ni Uvira. Uvira kwa sababu pale ndo nilikuwa natembeza ile madawa zangu za nywele mitaani tu. Mitaani kabisa, watu wanaojua Uvira vizuri, natoka Kasenga hadi sijui Kiliba huko za mguu tu, naenda natia watu.
Kumbe ulikuwa na hasu kipindi hicho.
Sana.
Na ni wasanii kama
Na yote unayofanya ni kwa sababu nilikuwa nahitaji kupata pesa za kuingia studio. Sababu kupata pesa za kupeleka studio bwana, kipindi kile ilikuwa vigumu sana.
Ni issue. Ni issue.
Nikisema kwa leo namshukuru Mungu. Yeah.
Na kipindi hiko labda ni msanii wa aina gani ambaye labda pengine kwa pale kwenye mazingira yale ulikuwa unamtazama unasema angalau natamani nifikie kwenye level kama mtu fulani hivi, miongoni mwa wale wasanii ambao walikuwa wanaiti pale?
Sikuwa natamani kufikia level yake, ila nilikuwa napenda uimbaji wake. Kwanza kabla yeye marehemu John P.I hajafa, nilikuwa namkubali, nilikuwa napenda anavyoimba kwa sababu akiimba, aliimba ngoma moja hivi ambayo ilihiti sana, Mkongomani we nakuomba penda nchi yako.
Penda kazi zake. Penda nchi yako. Aha, naipata ile, yes.
Unaona hizo wacha bwana, wacha. Sasa yule bro nilikuwa namsikia sana.
La,
Sasa alipokufa ndo ikawa hivyo, lakini nikawa nimebaki tu na zile ngoma zake nazipenda penda nini mambo kama
Aha, sawa bana, ni changamoto gani ambazo labda pengine unaweza ukanitajia kipindi kile unaingia mara kwanza studio baada ya kutoka kuhaso huko kwenye kutafuta hela ya kuingia studio?
huko. Kwenye swala la studio sasa, huko kuna ile unakuta unaenda studio, unakuta mastando wako pale, kipindi cha wakina Ganzo Lizo, Alias Baby, Barrios Kisu, Joa Flexi.
Aliasi.
Unaona sasa mimi nani?
Unajikuta kama mtu fulani hivi ambaye ni chawa au nani?
Unajikuta kama mende tu hivi tu inaingia, unaona bro. Sasa hapo nafika kwa Napi, nakumbuka kipindi kile nafika kwa Napi. Ya kwanza siku ambayo nakumbuka zaidi ni siku ambayo hapo nimeshaachia hiyo ngoma, nimeshaachia hiyo ngoma ndo kidogo watu wanaanza Mairo, Mairo sijui vitu kama hivyo, unaona? Sasa wakati naachia hiyo ngoma, hiyo ngoma imehit sasa. Baada hapo tukaja kumpoteza msanii mwingine ambaye alikuwa anaitwa Mwalimu Nebi. Mwalimu Nebi, yeah.
Wa TNP Soul nafikiri.
Yeah, Sul. Sasa kipindi kile wasanii wote hao, mastaa wote mimi hawanifahamu. Ila wameshasikia kajina kama kuna mwamba huko.
Na wanakutana na ngoma mtaa.
Kama kuna na ngoma inaenda huko. Sasa wakati wanafanya fanya mambo yao pale ya kusema wamwandikie ngoma, na mimi nikawa tu pale baridi baridi tu, najua siwezi nikasema chochote pale. Sasa ikabidi wale mastaa kila mtu anasema bwana mimi verse nani yangu ya chorus yangu ya hapa, mimi chorus yangu. Jamaa na pia akasema sasa na wewe mbona unaangalia angalia hivyo na wewe sasa unaona?
Na wewe na chorus yako sasa. Sapo baridi ninayo, naangalia wajamaa wako pale.
Unaangalia watu
Sasa mimi naimba nini hapa? Lakini kwa nimeshaandika kadogo, nikajaribu pale. Umetuachana majonzi. Kuna wajamaa wote pale, lakini hii.
Ikali.
Yeah. Kwa nashukuru Mungu, nilipoingia pale watu wakafurahia ngoma na ikawa imeenda tena ilivyotoka, bwana.
Ikaenda viral.
Sema Myron kama ilienda vizuri vitu kama hivyo, lakini ya pale ndo nikawa naendaenda, lakini hawa wasanii wenzangu walikuwa wananichukulia poa sana.
Kwa hiyo hapo ndio inaweza ikawa ilikuwa kama tobo yako.
Poa, vitu vingine siwezi nikasema labda nimeshasamee. Unakutana na msanii mwenzako nimeshasamee hivyo vitu siwezi.
Anakupotezea. Kutoka kwenye kesho mpaka hapa ambapo tumepafikia, au tuseme kabla ya hapa, maana kwa sasa tunaweza tukazungumzia kwamba ngoma ambayo ipo mtaani ni Wabileùlé.
Yeah.
Ni mara baada ya kesho ndo umekubalika na baadhi ya wasanii au mara baada ya huo wimbo ambao mlikuwa mnapanga kumwimbia Nebi?
Hapana, ni baada ya kesho ndo nikakubalika na Uvira nzima.
Baada ya kesho.
Uvira sio tu Uvira na nje ya Uvira. Watu wakawa wanamsikia mtu lakini hawamjui huyu ni mtu gani.
Hawamjui.
Maanake ile ngoma ilikuwa ni ngoma ambayo watu wakienda kanisani, maanake hata mtu wa kanisani sijui ni pastor ndo amefariki huko huko kanisani wataipiga na inaenda hivyo. Kwa watu walikuwa hawamjui huyu ni nani.
Aha.
Kwa naweza kuwa niko natembea na kuta watu wanasema hii ngoma iko, maana mimi ndo niko pale.
Uko pale hawamjui mmiliki.
Hawanijui, hawanifahamu vitu kama hivyo.
Sawa, umezungumzia kuhusiana na hustling zako kwenye kufanya audio. Video na yenyewe ilikuwaje? Maana video kwa kipindi hicho ilikuwa ni ya kawaida sana ndugu yangu. Umehaso vipi labda kuja kufanya kitu kama hiki?
Hapo kwenye ile video sasa, kwa kupata ile video ule producer ambaye kuna producer ambaye nilitumika ile audio na Bukavu na ni Matendo Pro. Ya baada ya hapo nikaja huku, wakati niko sasa Uvira kule, aliposikia ngoma imeenda vizuri nini, akaniambia mwanangu, hii ngoma yako naweza nikakufanyizia show. Na ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kufanya show mwanangu. Nilifanya show ambayo Uvira kabisa imeacha historia. Ilikuwa Microscopic sijui Avenue Uvira Mlongwe pale. Nilifanya show. Baada ya ile show, pesa ambazo zilizotoka kwenye ile show ndo jamaa yeye producer Eliabe akamlipa director aliyenifanyizia ile video.
Aha.
Ya video yenyewe japokuwa ndo hivyo tena, lakini imeenda kwanza hivyo.
Imeenda, yes. Na ndio ngoma ambayo kwa kipindi kile kabisa imekubalika na baadhi ya watu. Kwa sasa labda ukijitazama na unatazama wasanii ambao kwa sasa mpo nao kama kwenye peak, unajiona kama msanii wa aina gani au wa level gani labda kwenye aina noma, kwenye zile tuseme labda 3 au 5 bora ndo unajikuta au upo upande gani kwa kulingana na mazingira yako na hustling ambazo umezifanya na mpaka sasa labda?
Yeah. Mwanangu samahani kidogo. Ulikuwa unasema
Kwa sasa labda ukijitazama na kutazama wasanii wengine ambao kidogo sasa mnafanya nao kazi pale Uvira, unajikuta kama uko kwenye level gani hivi kimtazamo wako?
mimi sio mtu wa hivyo. Profesa Mirror ni mtu ambaye anataka watu ndo waseme Mirror yuko hivi. Lakini mimi siko hapa kwanza sema eti kwenye muziki wa Uvira mimi niko hivi, hapana. Kwa hiyo swali labda ni ya kuuliza mashabiki au wengine wasanii tu, kama watasema wao wako kwenye nafasi za kwanza za pili, kama mimi watanitia sehemu ya mwisho fresh tu.
Lakini unaonekana kama msanii fulani hivi ambaye uwaga hazungumzi sana, anakuwa anaachia kazi tu.
Yeah,
Inakuwa ni kwa nini labda? Una zile mikiki mikiki nini, sasa hivi nitanunua kama gari fulani amefanya hivi na mimi nitafanya hivi, kujibizana mtandaoni nini?
ndo kawaida. Hapana. Unajua inabidi kukomaa. Huko tulipotoka tumeshapitia mambo mengi sana na maisha ni haya haya tunayoyaishi tu, unaelewa? Wewe leo utasema una gari, mwingine sasa ana ndege. Unaona? Wewe sijui vitu kama hivyo. Kwa mimi naridhika na hali yangu nilionayo. Yeah. Mimi siko hapa nianze sema sijui msanii fulani nini.
Sawa.
Mimi nataka mabosi wangu hao wanaoniangalia sasa hivi. Wenyewe ndo waseme bana huyo jamaa yeye ndo unaona?
Yule yupo kwenye level
Lakini mimi siko hapa kwanza ambie eti mimi ni hivi ni
namba. Aha. Sawa, watu wanazungumza kwamba baadhi ya wasanii ambao pengine wanaweza wakawa wanatokea Uvira kimtandao wanakuwa hawajihusishi sana, ma Instagram, sijui ma Facebook ndo kama ipo sana. Inakuwa ni kwa nini labda?
kwanza huko kwenye upande mimi sijui kama nina mabalaa huko nini. Watu wanazoea kunihaki kila leo.
Account.
Akaunti zangu wanazoea kuzihaki kila leo. Kama hivi peji yangu ya niliyokuwa nayo ilikuwa ishakuwa kama na Ndeke. Unaona? Sijui nilikuwa nimesha, si unaona ni hatua kubwa sana, lakini ilivyonipotea hapo si bila kuelewa.
Ndio.
Kwa hivyo vitu vinanikatisha tamaa, lakini siwezi nikakata tamaa, nimeshafungua nyingine. Mabosi wangu ambao wanazidi kunifuatilia vizuri, nafikiria wana
Labda pengine ungeitaja ili watu wajue kwamba hii ndio official, maana inatoka mdomoni mwako.
ya inaandikwa tu ni Prof Mirror, ukiandika Prof Mirror utanipata tu mara moja.
Facebook ipo au TikTok vipi, Instagram?
Ya Facebook Prof Mirror, kokote pale unapopajua ni Prof Mirror tu.
Mairo bure, hakuna chochote. Maana TikTok kuna nyingine nimeona kama Prof Mirror 4 mwisho sijui ndio.
Ukiandika tu Prof Mirror ile ita kawaida tu, ile Prof Mirror 4 ni kawaida, lakini Prof Mirror ndo na unajua sasa hivi ile akaunti yangu ya TikTok sasa hivi ndo habari ya mjini. Sasa haina haja ya ku haina haja.
Inaenda, yes. Tutaizungumzia pia kwa machache hiyo. Sawa, tumezungumzia sana kuhusiana na wimbo ambao unaitwa Kesho. Kuna watazamaji wapya na wazamani ambao pengine unaweza kukutana na video yetu, wangetamani pia kusikiliza wimbo ambao tulichukua muda mrefu kwa takriban kama dakika 10 hivi ngapi tunauzungumzia ni wimbo gani, angalau kwa freestyle basi, ili wajue kwamba leo nimezungumza na Profesa Mairo.
Okay.
Kesho hiyo.
Okay, naikumbuka ile. Nilikuwa naimba hivi. Mwenyezi Mungu aliniumba kwa udongo, tena kaweka chini udongo, ikawa ndo dunia. Na inatosha hiyo bwana.
Tena
Eti jana kamchukua Kanumba, Papa Wemba na Lumumba, leo kamchukua John P.I. Eti kazi ya udongo kutuweka chini. Mi sijajua kesho ni zamu ya nani. Sema sasa kesho. Pumuzi yangu takatika.
Kesho. Yes, baadaye hapa ni Ga Power TV inaitwa Gachesky Vuruge. Leo nipo na Profesa Mirror, tunazungumza kwa machache kuhusiana na karia yake ya muziki, lakini pia kuhusiana na mambo mengine ambayo pengine ungetamani kuyafahamu kutoka kwake. Kimuziki muziki ndo tumekaa kwa leo kwa sababu tumekuja kama surprise. Pengine ungetarajia labda kusikiliza kitu chochote kuhusiana labda na masuala yake ya background huko, sio leo. Tuzungumzie kidogo kuhusiana na Wabileùlé. Situation ya kufanya ule wimbo labda ilikuwa vipi, kwenye mazingira gani? Maana kwenye video mnaonekana na producer Wex. Ilikuwa vipi?
Works nakumbuka, si unajua katika hizi hali za kuhamahama manyumbani nini, yale yaliyopitikana huko nyumbani. Kwa mimi nikajikuta niko hapa. Baada ya kuwa hapa ilibidi baadhi ya ndugu zangu wanitembelee. Sijui wengi tu ambao kuna Mr. Gav nini na wengine wameshafika hapa kunitembelea. Hata hivyo na mimi nawatembelea huko walipo. Naelewa? Kwa baadhi ya ndugu zangu ambao wameshakuja hapa nyumbani kunitembelea, Works naye yumo. Kwa hiyo ilifika kipindi Works naye akafika hapa. Mwanangu inakuaje fresh, ndo nyumbani, ndio ndo nyumbani hapa bro nini? Vitu kama hivyo. Sasa hapa mimi na studio yangu. Hapa nina studio, nina vyombo.
Home studio.
Ya, na vyombo vyangu ambavyo vimo ndani humo vinatulia tulia. So kama inatumika kivile, maana ni vyombo tu viko tu hapa.
Kama umejipata, maana ukiwa na studio ya kwako binafsi ni kama umejipata, msanii full package.
Kawaida bro. Sasa wakati Works yuko hapa nikamwambia mwanangu, bwana unaweza ukaangalia hivi vyombo hapa, unaonaje hivi vyombo?
Karibisha.
Wakati anagusagusa pale akasema, naona hivi vinaweza vikanini, lakini sina idea yoyote ya kusema labda naweza nikaimba nika nini, manake sikukuwa hata na hiyo idea. Lakini jamaa wakati anagusagusa pale nikamwambia, mwanangu unaonaje tukijaribu hapa? Jamaa alikuwa yuko tayari, akaniambia sawa tujaribu. Kwa hiyo ile ni ngoma ambayo sikutumia muda mrefu kwa kuiandika. Ya, tulikuwa tunatumika huku tunaongea, tunatumika huku tunaongea, sijui tufanye kama masaa mangapi tu pale. Tukamaliza ngoma ikawa imeenda hiyo.
Aha.
Yeah.
Kwenye ngoma yenyewe unazungumza kwamba mwili wangu ni kama unanona nona hivi.
Yeah, mweko wano moya wanona nona. Kweli penzi sabuni ya roho. Bato mpaka bajile mondangalwa. Haine kupendwa ra. Malizia sasa.
Wabileùlé ndo hapo au?
Eti walivyoniumizaga wajinga wabileùlé, naonda wangonda yani twaondana. Ai bwana, hii ngoma bwana.
Kulia lia.
Hii ngoma nisije nikafikiria niko stejini hapa mwanangu. Maana yake
Ila ndugu yangu nikupongeze kwa huo wimbo. Wimbo ni mzuri na umekubalika na baadhi ya watu. Natamani sasa nifahamu labda point yako.
Ulikuwa na matarajio kwamba ule wimbo utakuja kufika hapa ambapo ulipo, au ulikuwa mnafanya tu angalau tufanye kwanza?
Kama nilivyokuambia, sikuwa na idea, sema ni hivyo, ni wachezaji wawili wamekutana, lazima tufanye mazoezi. Kwa katika hali ya kufanya ile mazoezi tu hivyo tukajikuta tunaangukia huko. Unaona bro? Kwa ndo hivyo. Yeah.
Lakini pia hapo hapo kuna clip fulani hivi ambao umeiposti, ulikuwa unatulia, sijui ni hapa hapa kwenye mazingira kama na haya, unaonekana kama kinyonge kinyonge hivi, alafu unaandika pale kwamba sijui watu inabidi wasaidie kwa namna fulani hivi.
Yeah, nilikuwa niko hapa hapa. Nilikuwa niko hapa.
Ile pale ilikuwa ipo vipi na yenyewe? Ilikuwa ni kweli unahitaji support kutoka kwa watu au labda ulitamani tu kupata mawazo yao kulingana na wimbo wenyewe?
Mimi sifikiri kama pale nilikuwa nimeandika eti nahitaji support kwa watu.
Maana naona comment pale watu wanasema sema basi tuchangie angalau ili mradi video itoke.
Yeah,
Sijui unaandika kuhusiana na video kama soon sijui nini.
lakini sijui kama uliona kama kuna comment ambayo nimesema ndio mnitumie pesa fulani.
Ah, hiyo comment haipo. Watu sasa ndo wanazungumza hivi.
Yeah.
Shida nini? Tuambie tutume hela video itoke.
Yeah. Ni baada ya kutoka kuonana na director. Kwa director alinipiga kitita kikubwa sana ambacho mwanangu tunajua hapa tunaishi kama wakimbizi kwanza sasa hivi.
Ndio, kwa muda yes.
Naona kwa muda gisi tulivyotoka manyumbani huko. Kwa sasa hivi zile pesa ambazo nimetumia kwenye ile video, mwanangu light ingelikuwa eti nimeziweka tu sehemu moja.
Kwa sehemu na invest kwenye biashara.
Kama sasa hivi niko fresh.
Aha.
Lakini kupenda muziki, nikawa naangalia sasa nafanyaje, nachoma kichwa, nini nini vitu kama hivyo.
Aha.
Kwa nilikuwa nimeandika tu kama niko katika hali tu ya kufikiria video yangu na kitita ambacho jamaa alichonipiga ni basi tu.
Fikiria video. Aha.
Lakini sikuwa kama naenda eti ndo wanifanyizie michango lakini kama pesa zipo, ndugu zangu ambao katika hali ya kusapoti, kwa nini nisizichukue?
Wafanye msaada yani. Wanatoa tu, unapokea mashabiki.
Pesa nilizotumikisha kwenye hii video ni pesa ambazo kwangu mimi naona kama ni nyingi.
Nyingi.
Ambazo kwangu naona ni nyingi sana, lakini mimi naweza nikaona ni nyingi, lakini nikaja aseme bwana nimetumia pesa fulani, wengine huko watakuja kusema bwana pesa za kawaida hizo nini.
Mwingine akachukulia za kawaida. Lakini pia kwa upande wako wewe kama wewe, labda ni kiasi gani cha pesa hivi ambacho pengine ukikigusaga unaona kwamba hapa nimegusa pesa?
Bwana swali gani hizo bwana?
Angalau umekataa kututajia budget ya video. Basi wewe kama wewe kulingana na level ambayo umeshafikia, ukigusaga kitita fulani hivi unasema kwamba marahaba hapa leo nimegusa pesa.
Mimi kwanza sijawahi kugusa, naweza kuwa nimezigusa lakini sio za kwangu.
Za kwako, mimi nazungumza za kwako.
Sijawahi kugusa eti pesa zangu, eti hizi ni zangu za kupangia mipango yangu, nifanye hizi, nifanye hivi, nifanye hivi.
Maana hata kukipangia mpango wa video si ni ya kwako, hela si za kwako.
Ya, ndo nikwambie sasa, unaniambia eti nikigusaga pesa sijui ngapi ndo nitaona kama ya, ndo na mimi sijawahi kugusa $10,000.
Ambazo unajua kwamba ni za kwako wewe.
Ya kwa nani hivi tu pamoja hivi eti ndo hii naigusa ya kwangu. Sijawahi gusa.
Aha.
Kwa labda siku nitaigusa hiyo ndo nitasema kidogo nimegusa pesa, lakini sijui $1,000, 2,000, 3,000, sijui 5,000, kawaida, vitu kawaida.
Ndio utaona umegusa pesa ndefu. Kawaida. Vitu vya kawaida. Sawa bana, kipi labda ambacho pengine unaweza ukawa unacho cha kuwaambia wasanii wengine ambao pengine wanakutazama na wanatamani kuja kuwa kama wewe?
Kuambia?
Wasanii ambao wanatutazama kwa muda huu na wangetamani kuja kuwa kama Profesa Mirror.
Wasitamani kuwa kama mimi, kwa sababu hata na mimi pia ningana tamani kuwa kama wengine.
Wengine.
Ya manake ni nini?
Ndio.
Hata na yule mwingine, sijui ni msanii gani, star gani, naye nafikiria anatamani kuwa kama mwingine.
Anatamani kuwa kama mwingine wa juu yake.
Ya, kwa ni tupambane tu, tutumike, usipende. Manake usione pale ambapo umeshafikia eti ndio umemaliza.
Aha.
Kwa sababu hizi makelele za kusema eti Myron star sijui Wabileùlé imeenda sijui vitu gani. Labda mtu akifuatilia sana anaweza akaacha mazoezi na akajiona ndo nimefika nimemaliza. Kwa ni tujione tu bado hatujafanya chochote. Tuzidi tu kupambana. Mradi kesho nimfikie sijui Diamond, na kesho nimtambuke Diamond mwenyewe, niende sijui kwa mwingine, kesho nifikie nani Fally Ipupa, Fally Ipupa mwenyewe nimkanyage.
Aha.
Unaona?
Ndio.
Kwa sitaki kurizika eti ndo namaliza hivi, hapana.
Aha.
Yeah.
Sawa bana, hapo hapo pia ni kolabo gani ya ndoto ambayo labda pengine unaifikiria mpaka sasa kufanya?
Kolabo ya ndoto. Ya ndoto vipi?
Maana ukifanya na msanii fulani ndio utaona kama kidogo nimetimiza ndoto kwenye muziki. Maana mtu si waga anatazama baadhi ya watu ambao wanafanya nao kazi moja.
Ni kutimiza ndoto za muziki wangu.
Labda nikifanya na 20%.
20%.
Yeah, 20%.
Mtu anaweza akasikiliza 20% anasema mbona kwamba anasema 20% ambaye kidogo ameshapita na wakati.
Yeah.
Kwa nini 20%?
Wakati nimeanza imba nilipenda sana ngoma zake. Kwa hiyo ukiangalia vizuri, ukifuatilia hata uimbaji wangu hivi kama hizi za reggae, askari wetu wanatanga tanga tanga, hizo ngoma na kuna kitu kama 20% hivi.
Ndani.
Kwa na huwa nilimpenda sana wakati nilianza imba, nilimfuatilia sana, na nikikutana hata naye tu hivi basi naweza nikasema ndoto zangu kidogo zinatimia.
Hujawahi kukutana naye na alikuwa Uvira nafikiri, sijui ni Uvira, sijui ni Misisi.
Kipindi hiko bado mimi sijawa hapa nyuma, sijui kama ni miaka iliyopita au hapo nilikuwa bado sijawa star.
Aha.
Lakini kwa hapa nyuma nyuma ninafikiria nilikuwa niko huku Bujumbura, niko nafanya shooting.
Aha.
Yeah, niko nafanya shooting.
Kwa plani ambazo zipo kwa sasa ni kuja kufanya kazi na 20% au kidogo utazunguka?
Sio plani, ni manake nitajisikia tu fresh nikikutana naye.
Ikitokea.
Sio eti na ndo napangilia eti hadi nikutane na 20% nini. Ila siku nitakutana naye nitajisikia nimeenjoy.
Aha.
Yeah.
Sawa bana, naamini kwamba ukifanya kazi na 20% inaweza ikaenda, lakini naamini kutakuwa na wale watu ambao wanasema kwamba 20% ndio anaweza akafanya naye, lakini kulingana na yeye kwa sasa anavyofanya mziki wake anatazamwa kuzidi hata 20%.
Yeah. Yeah, ni yeah, kuna watu wanaweza
Naamini watu wanazungumzaga hicho. Sasa inakuwaje tena 20 huku nyuma?
sijui kwa nini, lakini yule ni msanii ambaye nikimsikia mpaka sasa hivi huwa najisikia niko vizuri. Nikisikia hata ngoma zake hata sasa hivi najisikia niko sawa.
Ngoma haziishi.
Kifupi ni ngoma zake zinaishi. Unaona, na ukiangalia hata kwa uimbaji wangu ni pia ngoma zangu zinaishi.
Aha.
Yeah, kwa huwa napenda sana kufanya kama 20 ya.
20%.
Napenda kuandika, napenda kuchoma kichwa. Yeah, napenda kutumia ubongo katika kuandika ngoma zangu.
20%.
Yeah.
Sawa, challenge ndogo ambayo kidogo nilionayo ni mpaka sasa ni kuhusiana na wasanii wa Uvira. Unatokea Uvira, unatokea tu tuseme Sud Kivu kwa ujumla. Wasanii wawili angalau kwa upande wako kwa sasa unasema kwamba wale wanakimbiza wale.
Wasanii wanaokimbiza vizuri.
Ambao labda unawakubali, una appreciate kazi zao.
Uvira wasanii tunafanya vizuri sana. Yeah, wasanii
Wawili tu ambao labda unaweza ukawachagua kwa wale wote.
sana, sijui namchagua nani hapo. Mbona ni wengi? Mr. Gavi yuko pale.
Yupo, nani mwingine?
Mr. Gavi yuko pale, sijui Bella Mimuka, Berna, ni wengi, Sadi Baba, tuko wengi bro. Tuko wengi, tuko wengi tu kifupi.
Sawa bana, neno lolote kwa watu ambao wanatutazama kama mashabiki zako cha kuambia kuhusiana kwanza na kazi mpya ambayo ni Wabileùlé video na mengine.
Video kwanza, hivi tunavyoongea hapa kuna baki masaa tu iwe tumeiachia.
Ipande.
Kwa hiyo mashabiki zangu, kwanza nashukuru sana kwa mlivyoipokea ngoma yangu. Ni kama mmenifanyia surprise. Kifaransa anasema surprise.
Surprise, yes.
Ya, mmenifanyia surprise kubwa ambayo nilikuwa sitegemei, kwa sababu bro, toka nianze imba, sijui wengine wataona ni mambo ya kawaida, lakini kwenye safari yangu ya muziki ni ngoma yangu ya kwanza kupata zile challenge ambayo zipo sasa hivi kwenye TikTok.
Kama ni 4,000 3,000 hivi.
Sijui 3,000 na sio kuzipata, ila niseme kwa huo muda mchache, kwa sijui wiki mbili inapata zile challenge vile. Kwa hiyo ni kwenye historia yangu ya muziki ile bado ni ngoma ya kwanza. Kwa hiyo nashukuru sana mashabiki zangu, mmenifanyia kitu kikubwa ambacho hiki kitu mlichonifanyia kinanipa ile hamu ya kufanya vizuri zaidi.
Aha.
Kwa muendelee kutusapoti na muendelee kunisapoti mimi pamoja na lebo yangu pia AMPM, ambapo ndani yake kuna msanii wangu ambaye yuko chini ya lebo yangu ambaye ni Baba J. Ya suni tutamtangaza huko. Tumeshamtangaza lakini suni mtaendelea kumjua vizuri kwa sababu kuna makolabo nataka nifanye naye.
Hapo hapo pia kwenye kumalizia tu, baadhi ya watu ambao wanakuwa wanatazama mziki wako kwa sasa, tukizungumzia labda Wabileùlé, challenge nyingi zinaonekana kutoka kwa madada wa Marekani. Unawakubalije hawa na wenyewe?
Madada wa Marekani
Naona hivyo.
ya manake wamependa.
Wamependa kazi. Sasa kitu kama mtu kama amependa kitu, kwa nini asifanye challenge?
Wale wa Kongo wa Marekani.
Ya kwa ni kuwashukuru tu, ni kuwashukuru na kusema tu kama ni Mungu ndo ametaka iwe hivyo, sio mimi.
Aha.
Kwa ni Mungu ndo ametaka iwe hivyo.
Sawa, video imeshutiwa hapa Burundi au imeshutiwa Uvira Kongo pa?
Nimeishuti hapa na director Oli Black. Ya, ni director ambaye niliwahi kufanya naye ngoma nyingi tu sana. Kuna sijui rumba kama ile Mawa Msenge Usolila Inge Mawa Msenge nimefanya naye, na ndo huyu ambaye tena nafanya naye. Yeah.
Sawa sawa, nikushukuru sana kwa muda wako bana. Hii hapa ni GA Power TV, mimi naitwa Gachensky Vuruge. Leo nilikuwa na Profmirror. Nafikiri umesikia kitu ambacho amekizungumza kuhusiana na career yake, muziki wake, lakini pia kuhusiana na muziki ambao kwa sasa unaonekana kuwa trend mtandaoni TikTok, Instagram na popote pale mtaani, ni kama kwa sasa inakuwa ni benga. So mimi sina mengi ya kuzungumza. Bye bye.